Mwanzoni wa mwezi wa 8 mwaka huu 2020, katika kijiji cha Mkako wilaya ya Mbinga alijitokeza mfanyabiashara ambaye alijulikana kwa majina ya Christopher Njako. Yeye ana miaka 20. Alikuwa ananunua mazao ya mahindi, gunia alikuwa analinunua kwa shilingi 75,000 na kuuza kwa shilingi 42,000. Kitendo kile kiliwavutia wananchi kutoka sehemu mbalimbali kuja kuuza, huku anamuita bilionea Mkako. Ni jina ambalo lilikuwa akijulikana. Sasa kwa mtindo huu, wapo ambao walikuwa wanaleta mahindi mengi, kwa maana bei yake ilionekana iko juu, lakini walijitokeza pia wafanyabiashara wengi kuja kununua yale mahindi kwa sababu waliona yako chini, bei ni ya chini. Kwa hiyo biashara hiyo imekwenda, ilipofika mwanzoni wa mwezi wa 10 kukaanza kujitokeza malalamiko kwamba kuna baadhi ya watu ambao walimpa pesa ili wanunulie mahindi, wanamdai mahindi, lakini wapo watu ambao walikuwa wameshapeleka mahindi hajawapa pesa zao. Sasa kwa mazingira hayo, kamati ya ulinzi na usalama iliingilia kati ikamsimamisha kununua mahindi ili aweze kuwalipa wale wakulima na wafanyabiashara walioleta mahindi. Sasa amekuwa akitoa ahadi zisizotekelezeka, kwa maana kila alipokuwa anaahidi kwamba atalipa halipi. Mwisho wake sasa akajaribu kutoroka, kitendo ambacho kiliashiria kabisa kwamba huyu alikuwa ana nia mbaya. Kwa hiyo watu ambao wanamdai ni zaidi ya watu 1,200 na pesa ambazo anadaiwa ni zaidi ya bilioni 1,300,000,000. Kitendo kile kilileta mashaka, na kwa sababu malalamiko baada ya kufikishwa jeshi la polisi, jeshi la polisi lilianza uchunguzi, lakini pia Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa aliunda kamati ya idara zote ambazo zilikuwa zikichunguza na kumletea ripoti nini kifanyike. Baada hapo alikamatwa kwa makosa ya kujipatia fedha na alikamatwa na amefikishwa mahakamani tarehe 12 mwezi wa kwanza mwezi wa 11 2020 kwa makosa ya matatu. Kosa la kwanza ni kujipatia mali kwa njia ya udanganyifu. Kosa la pili kujipatia fedha kwa njia ya udanganyifu. Kosa la tatu ni utakatishaji wa fedha, kwa sababu katika ufuatiliaji katika benki haonyeshi kwamba ana hela. Kwa hiyo hizo pesa zilikuwa zinakwenda wapi? Na tunazo taarifa kwamba amejenga godown, guest house, magari ya kifahari ambazo tunaendelea kufuatilia vya hizo mali ambazo zimepatikana kutokana na kujipatia hiyo pesa ambayo tunashuku kwamba ni ya haramu. Kwa hiyo uchunguzi unaendelea, yeye akiwa tayari yuko magereza. Lakini wito wangu kwa wananchi ni kwamba kila mtu aende akafungue, kwa sababu kumbuka hili ilikuwa ni mikataba, watu walikuwa wanapeleka yale mahindi kwa hiari na kila mtu alikuwa anapeleka kwa tarehe yake. Waende waka mahakamani wafungue mashtaka dhidi yake ya kumdai hayo mahindi ambayo mtu kwa aliyepeleka pesa, aliyepeleka mahindi kwa ajili ya kuweza mahakama iweze kutoa haki dhidi ya wananchi. Kwa hiyo na wito wangu ni kwamba wananchi sasa na wachukue tahadhari ya kutokuwa wanapeleka au mtu anajitokeza tu basi mtu unaenda na kupeleka mahindi bila kupata maelekezo ya serikali. Lakini ni onyo ambalo nimelitoa kwa wale wote wanaojihusisha na biashara za kitapeli, tutakamata na kufikisha kwenye vyombo vya sheria.